Na wale wageni waliowekeza mahoteli makubwa ya dola milioni 100 nao ni wanufaika. Kwa sababu hiyo tukasema hatuna budi kubeba ujumbe huu wa utalii na kupeleka kwa kila mwananchi wa mkoa wa Arusha. Na kwa sababu hiyo naomba kupitia hadhara hii na vyombo vya habari vyote ambavyo vimeamua kutuunga mkono kutangaza fursa zilizoko na mafanikio yaliyoko ndani ya mkoa wetu. Mwananchi wa Arusha, jielimishe na ufahamu fursa za utalii zilizoko ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Anapokuja mgeni, wewe uwe wa kwanza kumsimulia fahari ya mkoa wetu. Tusiwaache tu ndugu zangu wa tour operator au tour guide au wenye mahoteli. Kila mmoja abebe iwe ni ajenda yake ya kujielimisha na kusemea fursa tulizonazo. Kwa nini? Ni mashahidi, hakuna mkoa mwingine Tanzania ambao unaweza ukapata mandhari nzuri kama ya Arusha na wanyama na mlima na kreta kama ile ya Ngorongoro kwa wakati mmoja. Maeneo mengine ukienda utakuta kuna jambo moja tu, lakini sisi kuanzia hali ya hewa nzuri, watu wakarimu, mlima tunao, wanyama tunao, mpaka na bonde tunalo. Kwa hiyo tutumie hiyo fursa kuelimisha watu na wageni ili wanapokuja tunapata pesa. Tumeshuhudia hapa mkutano wa CRDB, wamekuja watu wengi, hata wenye vyumba vya shilingi 20,000 30,000 walipata wateja. Tumeshuhudia hapa Mei Mosi, watu waliokuja wamejaa, wamepata wateja. Na mwezi wa 6 tarehe 7, 8 na 9 tuna Karibu Fair, tukio kubwa kuliko matukio yote ya kitalii Afrika nzima. Tutakuwa na nchi sio chini ya 50, na ndani yake kutakuwa na exhibition, maonyesho ya makampuni sio chini ya 800. Patajaa Arusha yetu, kuanzia hoteli kubwa mpaka hoteli ndogo. Hivi ninavyoongea zimeshaanza kujaa kwa ajili ya booking ya wageni. Kwa hiyo yote ni pesa. Mwezi wa 7 tuna kitu kinaitwa Masai Festival. Yote hiyo ni pesa. Mwezi wa 10 tutakuwa na Land Rover sio chini ya 500 zitakazozunguka kwenye mkoa wetu kutangaza vivutio vya kitalii. Huo mwaliko ni wa watu wenye Land Rover tu. Kama hauna Land Rover utatusamehe. Na mpaka sasa klabu ya Land Rover Tanzania iliyosajiliwa imeshasajili wanachama 500, wanachama 50. Na naomba kutumia hadhara hii kuwatangazia, mtu mwenye Land Rover, mtu mwenye Land Rover ujisajili kwenye chama chetu klabu ya watu wenye Land Rover, kwa kuwa tutakuwa na siku kuanzia tarehe 13, 12, 13 na 14 ya mwezi wa 10. Tutazunguka na kuweka ratiba nzuri. Utakuja na familia yako, utakuja na marafiki zako, lakini nataka tuungane na Daktari Samia Suluhu Hassan kutangaza utalii wa mkoa wetu wa Arusha. Mwezi wa 12 tuna tukio jingine. Tutafunga barabara hapa katikati ya jiji kwa siku 3. Ni mwendo wa kula bata tu. Kwa hiyo ndugu zangu wote walioko Dar es Salaam, walioko Mwanza, walioko Dodoma, tunawakaribisha mwezi wa 12 kuanzia tarehe 29, 30 na mkesha wa mwaka mpya 31 tutaulia pale Clock Tower. Kuna barabara zitakuwa na wanyama kama 50. Kama unapenda kula pofu, unaenda kwanza unapiga naye picha pofu, alafu upande wa pili anachomwa. Arusha oye! Tunataka jiji letu na mkoa wetu uwe ni mkoa ambao unatengeneza pesa kutokana na wageni. Tunataka kukagua mradi mkubwa sana ambao Daktari Samia ametupatia bilioni 286, anatujengea uwanja wa Afcon. Na juzi mbunge wenu bungeni ameuliza swali juu ya barabara. TAMISEMI wametoa majibu chini ya naibu waziri, zimetengwa bilioni 18 kujenga barabara kuelekea wapi? Kwenye uwanja wetu wa Afcon. Lakini kama haitoshi, ACC wanatengeneza michoro na wameshafika hatua nzuri Ya kujenga ukumbi wa kubeba watu 10,000, ukumbi wa kubeba watu 5,000. Manake nini? Tutakuwa na utalii wa michezo, tutakuwa na utalii wa mikutano, na tutakuwa na safari tua zetu na magari yetu kuangalia hazina na utajiri mkubwa aliotupatia Mungu. Kwa hiyo ombi langu nyinyi wananchi, hebu tushikamane. Hawa watendaji wavivu niachieni, mimi nitawapiga spana mpaka wakae sawa. Ombi langu kwenu jingine, tuendeleeni kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, tukiunge mkono na Chama cha Mapinduzi. Hilo wala sina haya nalo. CCM oye! Hebu nione mikono kwa Daktari Samia, nione mikono kwa Daktari Samia. Samia oye! Samia oye! Wangapi wanasema tumuombe Daktari Samia Suluhu Hassan aje Arusha tena? Wangapi wanataka tumwalike aje? Hebu mikono mingi zaidi nione, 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 nione. Wakina mama vigelegele, wakina mama vigelegele, wakina mama vigelegele, wakina mama vigelegele. Samia oye! Wakina baba oye! Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wananchi, kweli tumedhamiria kuifanya kazi kikamilifu kwenye mkoa huu. Tumejipanga na tayari tumeshamwandikia barua mkuu wetu wa TAKUKURU atuongezee timu na tutakuwa na pesa za moto za kutosha. Nataka huu mkoa ukiwa unatoka pale ukifika Kia unaaga rushwa kabla ya kuingia huko. Ukiwa na manga pale unataka kuingia unaaga. Ukipitia njia ya Dodoma ukikaribia tu Arusha unaiambia rushwa bye, na ingia Arusha nisije karushwa rushwa. Arusha oye! Lakini pia watendaji waongo. Juzi tulikuwa kwenye mradi mmoja, mtendaji tunamuuliza, wewe, mwananchi anasema maji hayatoki, mtendaji anasema maji yanatoka. Kaambia hebu mpe tena mwananchi. Mwananchi tena Masai alikuwa ametoka macho. Nikamwambia mwananchi ongea bila uoga. Akaniambia mheshimiwa, maji hayatoki na niko tayari tuongozane sasa hivi. Nikamwambia yule mtendaji, blaza, mimi huwa sidanganywi, akili zangu nazijua mwenyewe. Yaani akili nizo nazo mpaka wazazi wanawazaga wewe ni wa kwetu au tumekuazima. Na wao hata hawaelewi. Nikamwambia usinichezee. Ni usiku saa 2 sasa hivi. Tutaondoka hapa twende wapi? Site. Alafu wale wako maji yasitoke. Akaniambia kwa kweli mheshimiwa mkuu wa mkoa maji hayatoki. Sasa fikiria mtendaji kama huyo. Mtendaji kama alafu amekwambia hivyo, akaja waziri wako Mchengerwa akakuuliza, akamwambia mheshimiwa, wananchi wanapata huduma zote. Alafu anatokea mwananchi pale anasema mheshimiwa, hapana, hatupati huduma, mkuu wa mkoa akadanganya. Hivi unajisikiaje? Au aje naibu waziri mkuu hapa Doto Biteko, unajisikiaje? Au aje waziri mkuu hapa. Sasa kwa nini tulee waongo watupe taarifa za kwenye karatasi za uongo, alafu kumbe utendaji? Mimi ukidanganya tu umepigwa spana. Ukila rushwa umepigwa spana. Ukiwa muongo mzembe ni spana tu. Kwa hiyo utajua mbele ya safari kama ni hukumu tutakutana huko mbinguni. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wa utalii, lakini wa pili niwashukuru Tanganyika Law Society, kaka yangu George, mwenyekiti wetu wa chapter ya Arusha, na kaka zangu wote waliojitolea. Hawa tulivyotangaza wiki ya haki walikuja na sisi law firm 78, makampuni ya sheria 78 yalijitokeza kuungana na ofisi yangu kutetea haki za wananchi. 70 na haitoshi, kwa sababu wananchi walikuwa wengi, tukawaambia tutakuja kuwafuata huko mliko. Tumewafuata ndugu zangu, hao wameungana na sisi, na leo hapa tulipo wamesikiliza karatasi kwa pili. Leo tangu asubuhi jumla ya malalamiko waliyopokea, na haya malalamiko yana makundi na mtu mmoja mmoja, wamepokea malalamiko 209. Na katika maombi hayo au malalamiko hayo walioyatatua na kumaliza migogoro ni malalamiko 97. Lakini pia rufaa, wakiandika rufaa wana maana hili alione mkuu wa mkoa, ziko 12. Ni kazi kubwa sana. Ukichukua idadi ya leo, ukachukua ya jana, ukachukua ya juzi, ukachukua ya siku 6, ukachanganya na kazi waliofanya siku 3 pale, unaweza kukuta ni zaidi ya watu 1500 waliosaidiwa na kutatuliwa kero zao kwa mchango wao mkubwa na uzalendo wao kwa mkoa wetu. Naomba makofi mengi sana. Sasa ningekuwa najua salamu yenu ingesema hivi, salamu yenu ikoje? Ningekuwa najua salamu ya chama cha wanasheria ningesema, lakini ninawashukuru sana kwa niaba ya wananchi hawa, hasa wananchi wanyonge ambao hawana pesa ya kumlipa wakili, hawasikilizwi wakienda kwenye ofisi, au mmesimama nao na mmewasaidia. Kwa niaba yao nawashukuru sana. Niombe tu Mungu azidi kuwapa afya njema. Nafahamu hata jana tulipokuwa Arumeru kule Meru DC, binti mdogo alibakwa, akaenda kituo cha polisi akapata na PF3, wakaenda mpaka hospitalini wakampima, ikabainika amebakwa. Binti yule akapewa dawa ili kupambana asije akaingia kwenye maambukizi. Akanywa dawa mwezi mzima. Kesi imeendelea. Matokeo jana bibi anakuja kutuambia, kwa sababu yule binti ni yatima, bibi yake anayemsimamia anatuambia kesi walishindwa. Tuuliza, mlishindwaje kesi? Wanasema mahakamani yule mlalamikiwa mbakaji alienda kusema eti bibi yake na yule binti alikuwa anamtaka yule baba kimapenzi. Kwa hiyo alipomkataa, eti yule bibi kamgeuzia kesi kwamba amefanya nini? Tunajiuliza, ushahidi wa daktari kwa nini umetupiliwa? Polisi wanasema ni kweli tulimpa PF3 na tukasimamia binti kunywa zile dawa kwa mwezi mzima akiwa amebakwa. Wote ilituumiza, na maelekezo yangu ni kwamba tunakata rufaa, na wanasheria hawa kutoka Tanganyika Law Society wamekubali kumsimamia yule binti, mtoto mdogo, sio ya miaka 10, Ana miaka 8. Ah, sio huyo bana. Mzee wewe mwenyewe hukuwepo. Wewe ulikuwa Meru DC. Sasa tunaongelea Meru DC, mbona unasimama wewe tena? Jamani, hebu tulia, mbona mko wengi hivi? Kuna nini Arusha? Lakini bibi yule akasema ya kwamba yule mbakaji kumbe ni tabia yake. Na yule mtoto wa miaka mingapi? Mtoto wa miaka 8. Jitu zima bila kuona haya. Kwa jana tukaelekeza ya kwamba RMO anachukua faili na yule binti hospitalini. Tanganyika Law Society wanatusaidia kumsimamia yule binti ili aweze kupata adhabu inayostahili yule baba. Na kwa kuwa yule baba anasemekana ni mbakaji endelevu, nimewaelekeza wamchukue alale ndani kwanza, kwa sababu asije akalawiti mtoto mwingine wa wengine wakati tunasubiri kwenda kukata rufaa huku. Arusha oye! Tumekutana na bibi moja ana miaka mingi kweli, maskini, katapeliwa nyumba. Mtu kaweka kimkataba cha uongo, atakuwa anamlipa kila mwezi milioni 1 tangu 2020, kalipa 500,000 siku ya kusaini mkataba 2020 mpaka 2024 hajawahi kuonekana, na nyumba yenyewe iko Usa pale barabarani, jamaa anafanya biashara. Tumeagiza atafutwe, tumpige spana, nyumba ya bibi irudi. Kwa hiyo niombe wananchi, baada ya mheshimiwa mbunge kusalimia, Zamu inakuwa ya kwenu. Leo hatoki mtu hapa. Nitaomba sana usione haya kulisema jambo. Watu wa ardhi mko wapi? Nataka majibu ya huyu mzee. Wanafikiri nimesahau eh? Ala, hebu mtafuteni huyo kamishna. Yaani wewe waziri kaelekeza, tena waziri wenu hamjatekeleza. Mkuu wa mkoa kaelekeza, huyu mzee mnataka afe. Mheshimiwa Mbunge, karibu salimia wananchi.